Wakati duniani kote ulimwengu ukisifu namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya mambo makubwa katika dunia hii na hususan katika ardhi ya Tanzania ikitajwa kama vile imepata neema tu ya kumpata rais huyu Samia Suluhu Hassan. Sasa basi, taasisi ya CHAMATA inayojihusisha na kuzungumzia kazi zinazotekelezwa ama kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mkutano wake mkubwa na wajumbe zaidi ya 400 ambao wapo kule katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, lengo likiwa ni kuweka mikakati kabambe kabisa ya kuhakikisha nchi nzima inaweza kufahamu mambo makubwa ambayo amekuwa akiyafanya Rais huyu Samia Suluhu Hassan. Sasa Costa TV imetinga moja kwa moja wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kuzungumza na baadhi ya viongozi kuweza kufahamu, je, chama hichi kinafanyaje kazi na namna gani ambavyo Rais Samia anagusa wananchi wake. Tusikie na kutizama kile ambacho kimejitokeza. Naam, hii ni Costa TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu.
Kwa majina mimi ni Likoko Lempress Ngitiri, msemaji wa taasisi ya CHAMATA Tanzania. Taasisi ambayo inamuongelea Mama Samia, inanadi miradi yake yote hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Tuko hapa Bagamoyo, tumekusanya kata zote za Bagamoyo, wilaya ya Bagamoyo kwa ajili ya kuelezea yale mazuri ambayo Mama Samia amefanya na kuwaletea katiba ya taasisi ya CHAMATA kwamba ni yapi yapo ndani ya CHAMATA na nini inachofanyika na kuwaletea pia miongozo. Kwa hiyo leo nimefurahi sana, tumewakusanya watu zaidi ya 400, wamesheheni, wamefurahi sana kujiunga CHAMATA na wengine wageni na taasisi zingine tofauti tofauti. Tumewavuna wanachama walioridhia kwamba wameona sisi miongozo yetu ni mizuri na wametamani kujiunga, na wote tumewapa ukaribisho. Kwa hiyo nataka niwaambie wanapwani, mkoa wa Pwani CHAMATA iko moto, na kwa kweli tunawakaribisha wanachama. Njooni kwa ajili ya kumsemea Mama Samia, njooni kwa ajili ya kunadi miradi yake yote. Sisi tupo nchi nzima, mikoa yote, na uongozi uko tayari. Asanteni sana.
Wito wako ni nini? Labda changamoto kwanza mnazokutana nazo, alafu utuambie wito wako ni nini.
Kwa kweli changamoto ambazo tunakutana nazo sasa hivi ni kwamba kuna migongano kati ya watu ambao wanajua sisi kama ni kikundi cha ambacho tumekuja Tanzania kwa ajili ya vitu tofauti au tumekuja kwa ajili ya utapeli au nini, lakini hapana. Sisi tumejikita kwa ajili ya kunadi miradi ya Mama Samia na kuyaelezea yale mazuri yote ambayo mama anafanya. Rais wetu anafanya mambo mengi mazuri mazuri mazuri. Kwa hiyo sisi vijana kama vijana tuliojitoa tuko na imani na Mama Samia kwamba atatuvusha 2025 mpaka 2030. Ndio wito ninachowaambia wana Bagamoyo, wilaya Bagamoyo, nimekuja kwa ajili ya kuangalia taasisi, uhai wa taasisi, lakini nimeona huku CHAMATA iko na spidi kubwa kuliko mikoa mingi.
Wito wako.
Taasisi ya CHAMATA, na tuko hapa Bagamoyo kwenye ukumbi huu wa chuo cha sanaa kwa ajili ya kuongea na wanachamata wa wilaya ya Bagamoyo. Wako baadhi ya watu hawatambui CHAMATA ni nini. CHAMATA ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kumsemea Mheshimiwa Rais na mazuri na makubwa anayoyafanya ndani ya taifa letu. Tunatambua kwamba makubwa ambayo anayoyafanya, lakini wako Watanzania ambao wao wako kule chini hawajui chochote kinachoendelea mama anachokifanya kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo sisi kama CHAMATA tumeamua kujitoa na kuzitangaza vitu vyote vile ambazo anaovifanya Mheshimiwa Rais kwa umakini wake kwa kututumikia sisi wa Tanzania. Na ndio maana leo tulikusanyika hapa, takribani tulikuwa watu zaidi ya 300 400, na kupeana majukumu nini cha kufanya. CHAMATA ni jukumu lake kubwa kabisa ni kama nilivyoelezea, ni kutangaza miradi mikubwa ambayo anaifanya mama na Watanzania waitambue.
Kwa jina naitwa Tabia Juma Nasoro, ndio mwenyekiti wa CHAMATA wilaya Bagamoyo. Wilaya yetu ya Bagamoyo tumejikita kuhakikisha CHAMATA tunafanya chaguzi za kata, lakini pia tunakwenda kufanya chaguzi za kwenye vitongoji. Kitu ambacho mpaka sasa hivi wilaya yetu ya Bagamoyo tunajivunia ni kwamba tumeshamaliza kufanya chaguzi ndani ya vitongoji, tumeshapata viongozi na viongozi sasa wako tayari kwa ajili ya kwenda kukisemea chama CHAMATA ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Kazi zetu za CHAMATA ambazo Tunazifahamu ni kwamba tunakwenda kumsemea mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuzisemea kazi zake zote nzuri ambazo amezifanya, lakini pia kuhabarisha Watanzania wajue mama anafanya nini, kuhakikisha sasa tunakwenda kufanya mikutano ya hadhara ya nje kusema miradi yote iliyofanyika ndani ya kata, ndani ya vitongoji na wilaya yetu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi CHAMATA tunaungana na wenzetu wa mkoa na wilaya zingine kuhakikisha mama tunamsemea mazuri yote aliyoyafanya ndani ya nchi ya Tanzania.
Na mtazamaji wa Costa TV, ni ukweli usiopingika tangu Rais Samia Suluhu Hassan ashike nafasi ya urais katika taifa la Tanzania, amegusa maisha ya watu mbalimbali, ameondoa matabaka, amegusa watu wa kipato cha chini, amegusa watu wa kipato cha kati na hata watu wa kipato cha juu. Maana yake ni kwamba Rais Samia amekuja kwa wakati mwafaka. Sasa katika mchakato wake wa kuzunguka nchi nzima, CHAMATA itafanya nini? Endelea kubaki nasi Costa TV.
Hiyo inaanza wapi sasa?